Hujambo na karibu Matukio Daima ya Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na watu wenye ulemavu watakiwa kutumia mikopo kubadili maisha.
Miundombinu kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na nimenong'ona kule na Mheshimiwa DC tukasema tunaweza kutengeneza kitu fulani cha watu wenye ulemavu hapa manispaa kama wenzetu NEMA.
Profesa Kabudi ahitimisha msiba wa William Lukuvi Dodi, asema serikali itaendelea kufuatilia ahadi mbalimbali kwa wananchi.
Leo nimeshuhudia hata Emanuela, kumbe na wewe una fahari na Isimani. Shikamaneni, kamilisheni kazi zilizozianza na ahadi hizi zingine zote zilizoahidiwa, nikuhakikishieni tutazifuatilia zitekelezwe na zikamilike.
DCEA yateketeza hekari 603 za bangi Mvomero.
Na kufanya operation maalum ya kuteketeza mashamba ya bangi ambapo ndani ya siku 14 imefanikiwa kuteketeza ekari 603, imekamata magunia ya bangi 49 na kukamata watuhumiwa 13 kuhusiana na uhalifu huo. Katika
Habari za wakati huu, mtazamaji wa Matukio Daima, karibu katika Matukio Daima habari tutakao kusomea siku ya leo. Mimi ni Beldina Majinge, nitakuwa na mwenzangu.
Mimi ni Emmanuel Manonga.
Kwa pamoja tunasema karibu uwe nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu. Na tukianzia mkoani Iringa, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, anayeshughulika na watu wenye ulemavu Ummy Nderiananga amewataka watu wenye ulemavu kutumia mikopo inayotolewa na serikali kama fursa ya kujikwamua kiuchumi na kubadili maisha yao badala ya kuichukulia kama msaada au hisani. Amesema serikali ya awamu ya sita imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa watu wenye ulemavu kupata mikopo na fursa nyingine za kiuchumi, huku akibainisha kuwa kiasi kikubwa cha fedha tayari kimetolewa kwa wanufaika nchini.
Kitenga maeneo manispaa, tuna hela ile 5% ambayo itakuwepo kwenye bajeti hii mpya ya kutenga maeneo na miundombinu. Mtenge maeneo na miundombinu kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na nimenong'ona kule na Mheshimiwa DC tukasema tunaweza kutengeneza kitu fulani cha watu wenye ulemavu hapa manispaa kama wenzetu Neema Craft wameweza kutengeneza kitu, hata sisi tunaweza tukabuni kitu fulani cha watu wenye ulemavu hapa manispaa, wakawa in one roof, wanapata huduma zao zote pale, wanafanya biashara zao, watu wakija wanawatembelea. Iko miradi mingi tunaweza tukaweka yenye tija kama manispaa. Mradi wa mfano kwa watu wenye ulemavu manispaa ya Iringa, mfano kufyatua tofali. Mtasema hiyo kazi watu wenye ulemavu wa viungo hawawezi. Nani kakuambia hawawezi? Si pale wanaajiri vibarua wale wa kufyatua na nini, mkaweka miundombinu mizuri, wanafyatua moja kwa moja, tofali inauzwa shuleni, mnawaingiza kwenye PPRA, mfumo wa 30%. Nasema hao wamequalify, wako NeST, tunawapa tenda kusupply matofali 10,000. Hawajapata hela. Hela anzia iko huku tena kwenye 2%. Ni jinsi ya kuifanya hiyo akili ikazunguka tu tukaweza kusaidia ile kundi kwa ukubwa. Au watasupply matofali 20,000, tunawapa advance payment ili waweze kununua simenti, waweze kununua kokoto, waweze kununua mchanga, watengeneze tofali. Kikundi chao hiki labda kina watu 10 wanaojielewa, wamekubaliana watafanya hiyo shughuli, wana vijana ambao wamewapa ajira. Nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, kundi la watu wenye ulemavu halichukuliwi tena kama ni kundi la hisani au la huzuni. Familia kwanza ikipata mtoto mwenye ulemavu wanashukuru, alhamdulillah. Lakini huku kwetu ni bahati mbaya, ukipata mtoto mwenye ulemavu kila mtu kidole kidole. Kule kwa wenzetu watu wenye ulemavu wote ni baraka, kwa sababu ukiwa na mtu mwenye ulemavu mmoja umetengeneza ajira za watu wengi hapa, wanamsaidia tu yule. Ukimsaidia mtu mwenye ulemavu mmoja, watu wengine wasio na ulemavu hata 10, 20 wamepata ajira. Kwa Ehe.
Miwili ya ndizi. Katika kuelimishwa juu ya mkopo na kuipata elimu ya mkopo na kuangalia kwamba mimi mwenyewe na uwezo wa kuumudu mkopo, niliweza kukopeshwa mkopo wa shilingi milioni 5. Nikawa naenda kununua nafaka nasambaza hivyo hivyo kidogo kidogo, nikawa nasambaza nafaka hivyo hivyo.
Unasambaza jumla?
Nauza, niliweka kama kibanda tu kidogo, lakini nasambaza nauza na hapo hapo kibandani. Baada ya hapo nimekuja kumaliza ule mkopo, kuangalia akiba yangu iliyobaki, nikawa nimebaki kama na 10,880,000 mkopo wa kwanza. Na hapo nikiwa nimemaliza mkopo wangu wa shilingi milioni 5.
Mkopo wa pili nikawa nimekopa shilingi milioni 10. Baada ya kuirejesha milioni 10 nilitafuta milioni 25, ilikuwa kama milioni 26 kasoro. Mkopo wa tatu, kutokana na fan base kubwa ya wateja wangu jinsi walivyokuja, nilikopa mkopo wa shilingi milioni 50. Lakini Allah hakupenda ikae hivyo, nikawa nimebahatika riziki langu, nikawa nimepata shilingi milioni 30. Namshukuru Mungu, ndo kama hivi napambana, nina duka langu hili, nina store yangu ambayo inafanya vizuri sana, na nashukuru umenisapoti kiukweli kwamba kwa kile nilichokipata na mudu wale wateja wangu wa nje.
Akisoma taarifa ya shughuli za mikopo kwa asilimia 10 kwa vikundi na watu wenye ulemavu, wanawake na vijana, amesema kuwa shughuli hizo zimewezesha baadhi ya wanufaika hasa walemavu kuongeza mitaji ya biashara yao, kuboresha maisha yao na wengine kuweza kuajiri watu katika shughuli zao. Hata hivyo, halmashauri imeeleza kuwa moja ya changamoto kubwa iliyopo ni baadhi ya wanufaika kushindwa kurejesha mikopo hiyo kwa wakati. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu wa Watu wenye Ulemavu, tarehe 17 mwezi wa 8 2026. Halmashauri ya Manispaa ya Iringa ni miongoni mwa halmashauri inayotekeleza agizo la serikali la kutenga na kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, tangu zoezi la utoaji mikopo liliporejeshwa tena mwaka 2024, Halmashauri ya Manispaa ya Iringa imefanikiwa kutoa mikopo kwa vikundi 183 vyenye jumla ya shilingi bilioni 2 142 milioni 697 160 kwa mchanganuo ufuatao: Wanawake shilingi bilioni 1 na 38 milioni 196 800 kwa vikundi 96, vijana shilingi milioni 914 732 360 kwa vikundi 60 na watu wenye ulemavu shilingi 189 milioni 768 kamili kwa vikundi 27 na jumla ya watu 951 ambapo wanaume 240 na wanawake 711 walinufaika na mikopo hiyo. Mheshimiwa, mafanikio katika utoaji wa mikopo. Moja, halmashauri imefanikiwa kuwawezesha mitaji katika shughuli zao za ujasiriamali. Lakini mbili, wanavikundi wamefanikiwa kuboresha hali ya maisha yao. Tatu, baadhi ya wanavikundi wameweza kutoa ajira kwa watu wengine. Changamoto. Mheshimiwa, baadhi ya wanavikundi kushindwa kurejesha mikopo. Orodha ya vikundi vya watu wenye ulemavu imeambatanishwa kama tunavyoiona huku nyuma. Orodha hii ni ya wanufaika watu wenye ulemavu walionufaika na mikopo kuanzia mwaka 24 25 na 25 26 tangu mikopo iliporejeshwa tena. Idadi ya vikundi imejiorodhesha viko 27 na hela waliopata ilikuwa ni jumla milioni 189 768 na idadi ya wanufaika ni hao 27. Naomba kuwasilisha.
Asante sana kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Iringa. Na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu, Profesa Palamagamba Kabudi amesema marehemu William Lukuvi alikuwa kiongozi mwenye mchango mkubwa kwa wananchi wa Isimani kutokana na kazi alizozifanya na upendo aliokuwa nao kwa wananchi wa jimbo hilo. Taarifa zaidi na Angel Magesa.
Profesa Kabudi amesema wakati wa kuhitimisha msiba wa aliyekuwa waziri na mbunge wa jimbo la Isimani William Lukuvi ambayo ilifanyika Idodi, na kubainisha kuwa serikali itaendelea kufuatilia utekelezaji wa ahadi mbalimbali zilizotolewa kwa wananchi, akiwataka wanaisimani kuendelea kushikamana na kushirikiana katika kusukuma mbele maendeleo ya eneo lao.
Kweli Lukuvi ameacha maendeleo makubwa sana. Wanaisimani, endeleeni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini zaidi kwa upendo mkubwa aliokuwa nao kwa wana Isimani. Na daima alikuwa na fahari kuizungumzia Isimani, na leo nimeshuhudia hata Emanuela, kumbe na wewe una fahari na Isimani. Shikamaneni, kamilisheni kazi alizozianza, na ahadi hizi zingine zote zilizoahidiwa nikuhakikishieni tutazifuatilia zitekelezwe na zikamilike. Alisema Waziri Mkuu, alisema Mheshimiwa Rais, naomba muamini, yaliyosalia yatafanyika na mengine mtakayoomba yatafanyika.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Isimani Emanuela Mtatifikolo amewatoa hofu wananchi wa Isimani na kuwataka kuwa na imani naye, akisema amedhamiria kuendeleza ajenda na kazi zilizoachwa na mtangulizi wake ikiwemo maendeleo ya barabara, kilimo, ufugaji, utalii pamoja na jitihada za kuanzishwa kwa halmashauri mpya.
Mambo ambayo bado wananchi hawa wanatamani endelee kufanyika. Na tulipokuwa siku ya msiba hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi walituahidi kwamba mambo yote ambayo mheshimiwa alianzisha yatakwenda kukamilika. Tunalo jambo kubwa na hamu kubwa ya kupata halmashauri ya Ruaha kwenye jimbo la Isimani, na hili tutaendelea kulisema na wana jimbo la Isimani hawa wamenituma nye ndideta ino mkubage na ng'ongo no sababu tunazo na tumeshaziweka kwenye utaratibu, zimeshapita kwenye DCC, zimeshapita kwenye RCC na sasa zipo kule kwa ajili ya kuweza kufanyia maamuzi. Kwa hiyo tunaomba sana utapokwenda kumwona Mheshimiwa Rais kumbrifu kuhusu shughuli hii uliyokuja kuifanya, basi tunaomba utupelekee salamu zetu, mwambie tunamshukuru. Tuna mambo mengi tukianza kuyataja hapa hatutamaliza.
Naye mjane wa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Isimani William Lukuvi, Germina Lukuvi, ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na familia yake wakati wa msiba wa mpendwa wao na kuhakikisha anapata mazishi ya heshima ya kitaifa.
Kwa niaba yangu na ya familia, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuja kushiriki nasi tangu tulipopata msiba wa mpendwa mume wangu na kumpa mazishi ya kiheshima ya kitaifa, na pia katika kumaliza msiba wa mpendwa mume wangu na baba watoto wangu Norbert Brown, Anifise na Abigail. Kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mpendwa wetu William Lukuvi ambaye alikuwa ni baba, mume, babu, shemeji, kaka, mkwe na mtumishi wa serikali na kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi cha CCM, wa Chama cha Mapinduzi. Hatuna maneno mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake kwetu sote familia pamoja na taifa kwa ujumla.
Angel Magesa, Matukio Daima.
Shukran sana Angel kwa taarifa kutoka mkoani Iringa. Na sasa tuelekee mkoani Morogoro ambapo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imeteketeza ekari 603 za mashamba ya bangi na kukamata magunia 49 ya bangi katika operation maalum iliyofanyika wilaya Mvomero mkoani Morogoro, huku watuhumiwa 13 wakikamatwa kuhusiana na mashamba hayo. Operesheni hiyo imefanyika katika vijiji vya Misengele, Lugenge, Kisaki na Nyarutanga. Pia ilibaini na kuharibu kambi 21 zilizokuwa zikitumiwa na wakulima wa bangi.
Akizungumza kuhusu operesheni hiyo, Kamishna Jenerali wa DCEA Aretas Lyimo amesema hatua hiyo ni sehemu ya mkakati endelevu wa serikali wa kudhibiti uzalishaji wa dawa za kulevya nchini, hususan bangi ambayo imeendelea kuzalishwa katika baadhi ya maeneo ya nchi.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya katika mwendelezo wa kampeni yake maalum ya kudhibiti dawa za kulevya zinazozalishwa hapa nchini hususan bangi imeendelea na operation maalum katika vijiji vya Visengele na Lugenge vilivyoko katika wilaya ya Mvomero mkoa wa Morogoro, hususan kwenye hifadhi ya Mikumi na nje ya hifadhi ya Mikumi, na kufanya operation maalum ya kuteketeza mashamba ya bangi ambapo ndani ya siku 14 imefanikiwa kuteketeza ekari 603, imekamata magunia ya bangi 49 na kukamata watuhumiwa 13 kuhusiana na uhalifu huo. Katika eneo hili tumeona kwamba operesheni hizi zilianza toka mwaka 2023 ambapo hadi leo 2026 tumeona pia bado wananchi wanaendelea kulima bangi ndani ya hifadhi lakini pia nje ya hifadhi. Na katika operation tulizofanya safari hii tumegundua kwamba wamelima mbali zaidi ya maeneo ambayo operation zilishafanyika awali, wakidhani labda mamlaka itashindwa kufika katika maeneo hayo.
Wastani wa maeneo ambayo wamealima ni makubwa na ndani ya mto uliopo ndani ya hifadhi ya Mikumi. Tutafanya mwendelezo wa hizi operation na kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zinaisha katika mkoa wa Morogoro, kutokana na kwamba mashamba makubwa zaidi yanalimwa ndani ya hifadhi, lakini nje ya hifadhi katika vijiji mbalimbali vilivyoko katika mkoa wa Morogoro. Na operation hizi zitakuwa ni endelevu hadi hapo wananchi hawa watakapoacha kulima bangi katika maeneo haya. Lakini pia mamlaka itaendelea kutoa elimu katika maeneo haya, lakini pia kwenye vijiji mbalimbali vinavyozunguka hifadhi na vinavyozunguka mapori haya, ili waweze kuwa na mabalozi wema kwa mamlaka na kutoa taarifa mbalimbali pale ambapo wanapobaini kwamba kuna mashamba katika maeneo haya. Pamoja na kwamba maeneo haya yako mbali sana na vijiji na makazi ya wananchi, lakini mamlaka itaweka intelijensia ya kutosha ili kuhakikisha kwamba hizi operation na hawa wahalifu tutaendelea kuwakamata na kuhakikisha kwamba zao la bangi katika mkoa wa Morogoro linamalizika.
Na sasa turejee mkoani Iringa ambapo madereva wa bajaji na abiria katika stendi ya Miomboni mkoani Iringa wameeleza changamoto wanazokumbana nazo kufuatia mabadiliko ya bei za mafuta, hali ambayo imeendelea kuibua mjadala kuhusu nauli za usafiri wa bajaji. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Angel Magesa.
Akizungumza na Matukio Daima, dereva bajaji katika stendi ya Miomboni Jordan Mfungo amesema kushuka kwa bei za mafuta hakujawa kwa kiwango kinachowezesha madereva kupunguza nauli, akidai kuwa mamlaka husika imekuwa ikipunguza bei kwa kiasi kidogo.
Mafuta yanapanda mara tatu mpaka mara nne, ndipo sisi bei tunapandisha yale mara nne. Sisi pia inabidi bei zishuke mara nne, ndipo sisi bei tuweze kushusha. Hatuwezi kushusha bei ya abiria kwa sababu mafuta yameshuka mara mbili tu. Ya kwanza mara pili imeshuka pia shilingi 70, kwa hiyo ni 140. Kwa hiyo bado ishuke tena mara mbili, nini nauli hivyo. Kwa hiyo wananchi hata wasilalamike sana, kwa sababu ndio hali halisi, mafuta yako juu sana.
Dereva mwingine wa bajaji John Joseph amesema kushuka taratibu kwa bei ya mafuta ndiyo sababu inayowafanya kuendelea kutumia nauli zilizopo licha ya bei za mafuta kupungua.
Nauli zipo juu kwa sababu mafuta bado yapo juu sana, na hata kama wameshusha ni wameshusha ni kidogo sana, na haiwezi kuridhisha kwamba tunaweza tukapunguza bei kwa sababu ya mafuta kushuka. Hapana, mafuta yanayoshusha kidogo sana, kwa hiyo bado nauli zitaendelea kubaki vile vile. Kwa hiyo tunaomba abiria watuwie radhi kwa hilo, hatuwezi kushusha bei mpaka mafuta endapo yatakapokuwa yameshuka zaidi hapo, hata 3,200 mia ngapi tunaweza kushusha bei, ila kwa hiyo 3,980 na hapana, hatuwezi kushusha kwa kweli.
Hata hivyo, abiria wa bajaji Naomi ameiomba serikali na mamlaka zinazohusika na usafiri kuingilia kati suala hilo ili kuhakikisha nauli zinapunguzwa pale ambapo bei za mafuta zinaposhuka.
Kwa upande wangu hili swala la bajaji kuendelea kupandisha bei na ile hali mafuta yameshashuka bei, nilikuwa napenda uongozi husika uingilie kati ili uwashauri ama uwaase hawa bajaji waweze kushusha bei, kwa sababu ukiangalia inaumiza wananchi wale wanaotumia huo usafiri. Kwa mimi nilikuwa napenda kuomba uongozi uingilie kati, waambie bajaji washushe bei.
Angel Magesa, Matukio Daima.
Naam, taarifa hiyo ya Angel Magesa kutoka mkoani Iringa ndio inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla hatujahitimisha tusikilize tena muktasari wake. Hujambo na karibu Matukio Daima ya Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na watu wenye ulemavu watakiwa kutumia mikopo kubadili maisha.
Miundombinu kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na nimenong'ona kule na Mheshimiwa DC tukasema tunaweza kutengeneza kitu fulani cha watu wenye ulemavu hapa manispaa kama wenzetu.
Profesa Kabudi ahitimisha msiba wa William Lukuvi Idodi, asema serikali itaendelea kufuatilia ahadi mbalimbali kwa wananchi.
Leo nimeshuhudia hata Emanuela, kumbe na wewe una fahari na Isimani. Shikamaneni, kamilisheni kazi zilizozianza na ahadi hizi zingine zote zilizoahidiwa, nikuhakikishieni tutazifuatilia zitekelezwe na zikamilike.
DCEA yateketeza hekari 603 za bangi Mvomero.
Na kufanya operation maalum ya kuteketeza mashamba ya bangi ambapo Ndani ya siku 14 imefanikiwa kuteketeza ekari 603, imekamata magunia ya bangi 49 na kukamata watuhumiwa 13 kuhusiana na uhalifu huo. Katika
Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa taarifa yetu ya habari mpaka sasa tamati. Kwa niaba ya wote walioandaa na kuchota taarifa ya habari, jina langu ni Emmanuel Manonga.
Na mimi ni Beldina Majenge.
Uwe na usiku mwema.
Kaka, kaka, samani, naweza kupata hoteli nzuri hapa Iringa? Nahitaji kupumzika kabla sijaendelea na safari yangu.
Oh, na wala hujakosea, sio mbali kutoka hapa. Ukifika hapo chini muulize mtu yeyote Golden Glow Hotel. Ni karibu kabisa mtaa wa nyuma hapo. Hili ndio chaguo la kila mtu, wageni kwa wenyeji.
Napenda hiyo hoteli iwe na free wifi, restaurant, breakfast.
Ah, hivyo vyote mbona vipo? Yaani hivyo vyote vipo. Yaani hata usijali. Tena chukua na namba yangu, wewe mwenyewe utanipigia. Karibu Golden Glow Hotel. Hapa ndio chaguo letu sote. Tunapatikana Kihodombi, Iringa mjini. Kumbuka hapa ni full accommodation, free transport, breakfast, free wifi, restaurant, bar, laundry na security ni kiwango kama kambi ya jeshi. Tupigie kupitia 0777 495 584 au 0754 477 468.
Kaka, nashukuru kwa kunionyesha hii hoteli. Itakuwa ni hoteli yangu kila nitakapokuja Iringa. Golden Glow Hotel
Golden Glow Hotel, Kihodombi, Iringa mjini. Furaha yako ni furaha yetu.
ni furaha yetu.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745 820310 ama 0678 886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone. Je, umehitimu darasa la saba, kidato cha nne au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina